Stori kubwa sasa hivi plus 234 nazungumzia Nigeria ni kuhusu nini hasa ambacho kitakuwa kinaendelea kwenye penzi la Davido na baby mama wake. Hapa namzungumzia Chioma. Tunafahamu Chioma anasherehekea kumbukumbu ya siku yake ya kuzaliwa na akiwa anatimiza miaka 26 amepokea pongezi tofauti tofauti kutoka kwa mastaa, ndugu, jamaa na marafiki wake wa karibu kwenye siku yake hii muhimu. Baba wa mtoto wake hapa namzungumzia Davido, naye alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walitumia Instagram yake kuweza kumuish, lakini alimuish kupitia Insta story. Sasa story haikuwa kubwa wakati Davido anamuish Chioma birthday, lakini story ilikuwa kubwa mara baada ya jibu la Chioma kuwa asante mara baada ya posti hii ya Davido. Davido alipost na kuandika all God's blessings on your birthday today, make it a great one Mama Ifeanyi, alafu akamtag Chioma. So Chioma aliweza kuichukua ile post na ku reply thank you. So hili ndilo ambalo lilizua gumzo kubwa. Kwa nini imekuwa hivyo leo? Kwanza Davido kumpost Chioma Insta story sio kawaida, kwa sababu mara ya mwisho aliweza kumpost kwenye Instagram yake na kuandika ujumbe mrefu wa mapenzi kuhusiana na yeye, si unanielewa? So hivi ndivyo ambavyo mashabiki wamekuwa na maswali mengi sana kuhusiana na nini hasa kitakuwa kinaendelea. Nikukumbushe tu April 30 mwaka 2020 Davido alishare picha hizi za Chioma na aliweza kuweka caption ya mapenzi ndefu sana kuhusiana na yeye, pamoja na isingekuwa COVID basi angekuwa amemoa na vitu vingine kama hivyo. Lakini ukifuatilia vizuri, mwanzoni mwa mwaka 2021 Davido aliweza kuingia kwenye skendo za kuonekana na binti, na hii ilikuwa ni mara baada ya kufunga safari kutoka Nigeria kwenda Marekani kwa ajili ya mapumziko. So baadaye tena akaja akaonekana naye na kuonekana naye tena. So stories zikawa nyingi sana Nigeria, huku Davido akiwa Marekani, lakini hakuwa anazungumza chochote kuhusiana na haya yote. Lakini hiki ambacho kimetokea sasa hivi ndicho ambacho kinapelekea watu wengi kuhisi kwamba huenda Davido akawa hayuko sawa na baby mama wake. Hapa namzungumzia Chioma, kutokana na stories za kumcheat kuwa nyingi. Iko hivyo, Davido hajazungumza chochote mpaka hivi sasa, lakini ndivyo ambavyo story hii imekuwa kubwa sana kipande cha plus 234, na nimeona si vibaya nikakusogezea pia, kwa sababu ulikuwa ukifuatilia hii couple na kuipenda pia, kuyapenda maisha yao namna ambavyo walikuwa wakiishi na vitu vingine kama hivyo. Maoni yako ni muhimu sana kwa hawa mastaa. Imeonekana mara kibao sana hawatulii kwenye mahusiano yao. Unahisi tatizo linaweza kuwa nini kama shabiki ambaye umekuwa ukifuatilia pia kila siku mastaa wetu na mastaa wengine kote duniani? Niachie comment yako hapa kwenye uwanja wa comment. Asante kwa DSTV. Endelea kuwa mwanafamilia wa DSTV kwa kununua vifurushi, endelea kuwa kupata ofa tofauti tofauti kutoka kwao, na kama sio mwanafamilia wa DSTV, fanya kununua kingamuzi chako sasa hivi na uenjoy ofa tofauti kutoka kwao. Subscribe sasa hivi kwenye YouTube channel yetu kama bado hujafanya hivyo, ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu kila ambapo tunaziweka. Usisahau kutana notification, taarifa itakuwa inakufikia popote pale ambapo unakuwa. Hiki ndicho ambacho anakipitia Davido sasa hivi na baby mama wake Chioma.